Naam, Aprili 16, 2020, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini siku ya jana nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi kwa ujumla, na kikubwa zaidi sakata la ongezeko la bei ya sukari. Na sasa hivi bei ya sukari imepanda kwa ujumla na ni tofauti na vile mwanzoni. Mwanzoni zilikuwa zikiuzwa kwa bei ya kilo moja kwa 2400, lakini sasa hivi bei imepanda. Nimejaribu kuzungumza na wananchi jana, wananiambia kwamba kilo moja inauzwa kwa bei ya shilingi 4000. Sasa leo nimempata naibu waziri wa viwanda pamoja na biashara Bi Stella Manyanya. So tuko naye kwenye exclusive interview ya Icon TV. Msikilize alichojibu kuhusiana na bei kubwa ya sukari kupanda sasa hivi.
Kimsingi ni kwamba ni kweli kwa siku za nyuma kulikuwa na hizo bei elekezi 5% 6%, lakini ni kwamba kama unavyofahamu dunia sasa hivi imepata changamoto kubwa sana hii ya ugonjwa wa korona ambayo imesababisha pia mazingira ya uzalishaji kuwa magumu. Lakini sio korona tu, hata katika baadhi ya maeneo yale ambayo wanalima miwa mvua zimekuwa nyingi kiasi kwamba sasa hata uzalishaji wa sukari umeshuka kiwango, kwa sababu miwa inapokuwa ina maji mengi inakuwa na yani ule uzito wake wa kutoa sukari unakuwa unapungua, unaona. Kwa hiyo unakuta maeneo mengi kuna hiyo changamoto, na viwanda sasa hivi vinazalisha chini ya kiwango kutokana na hiyo hali ya kuongezeka kwa mvua ambazo zimedumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo upande mmoja ni faida, wakulima wengine wa vyakula wanaweza kulima, lakini kwa upande wa miwa kumekuwa kidogo na changamoto kiasi cha kupunguza kile kiwango ambacho tulikuwa tunakipata kupitia viwanda vyetu. Lakini na maeneo mengine mengine ya dunia unakuta kwamba yamepata hiyo changamoto, ukiacha hii changamoto kubwa ya korona ambayo inafanya hata namna ya ufanyaji biashara kuwa ni mgumu. Hasa kwa misingi hiyo, serikali inaendelea na jitihada ya kuona namna gani sukari inapatikana kwa utoshelevu. Kama unavyojua kwamba wafanyabiashara mara nyingi wanapoona kwamba kuna dalili ya kushuka kwa kiwango cha upatikanaji wa sukari au bidhaa yoyote ile, wanakuwa na tabia ya kupandisha bei. Kwa hiyo unakuta hiyo hali kidogo ipo, lakini hata hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari ameshachukua hatua ya kutukutanisha upande wa serikali pamoja na wazalishaji wa sukari ili kuona kwamba kunapatikana mwafaka juu ya swala hilo, na ikizingatiwa kwamba sasa hivi karibu tutakuwa tunaenda kwenye mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kwamba serikali imeliona na inalifanyia kazi ili kuona kwamba kwanza sukari yenyewe iweze kupatikana kwa utoshelevu, lakini pili na bei iwe ni ile ambayo wananchi wanaweza kuimudu. Kwa upande wa wananchi, ningewaasa kwamba kwanza sasa hivi, sio sasa hivi tu, waendelee kupunguza matumizi ya sukari, kwa sababu pia sukari nyingi na yenyewe haina tija mwilini. Lakini kubwa zaidi nawashauri, kwa sababu kuna alternative nyingine, kuna njia nyingine ya kupata sukari kupitia asali. Sasa hivi Tanzania tunazalisha kwa kiwango kikubwa sana asali. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapati madhara kwa kutumia asali, wanaweza pia kuendelea kutumia asali ambayo inazalishwa kwa wingi hapa nchini, hasa katika maeneo ya mikoa hii ya kati. Lakini kwa kweli ni karibu mikoa yote sasa hivi imejikita sana katika matumizi ya asali.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.